Kwa hiyo yako magonjwa mengi ya aina hiyo, na kuna magonjwa tunaweza tukafuga kwa ajili ya nyama, tunazalisha nyama, lakini unaweza ukakuta nyama hiyo hiyo ikawa ndio chanzo cha kuhamishia ugonjwa binadamu. Kwa mfano, mliwahi kusikia ugonjwa wa Rift Valley Fever? Kuna mlipuko ulikuja wa homa ya bonde la ufa, lakini ukila nyama ambayo iko infected, kuna uwezekano na wewe ukapata ugonjwa ule. Kwa hiyo tunafuga mifugo tuzalishe ili kupata chakula, lakini inawezekana ikawa ndio chanzo cha kupata magonjwa kama hayo ya kuambukiza. Sasa magonjwa haya yako mengi na njia za kuenea ziko nyingi vile vile, ndio maana yanazidi kuwa mengi na kila siku yanaibuka mengine. Sawa, tutizame njia ambazo yanaweza haya magonjwa yakaibuka kutoka kwa yakawa transmitted au yaka spread kutoka kwa wanyama kuja kwa binadamu. Njia ya kinyesi, nitatoa mfano wa tetanus, au sio? Tetanus inaweza ikawa kuna wanyama wanakuwa nayo, wana nature wanayo, saa nyingine inaibuka, saa nyingine inakuwa nayo. Na ukienda kwenye kinyesi cha, usikiamini sana kinyesi cha punda, sawa? Ukikihandle, kihandle with care, kwa sababu kama una mpasuko, una kidonda, wale zile spores za wale virus za wale bakteria zinaweza kuingia ukawa ni chanzo cha kupata huo ugonjwa. Kwa hiyo hiyo ni njia moja ambapo kuna magonjwa mengi sana yanaweza yakaenea kwa njia hiyo ya kinyesi. Wale wanaofuga paka, mnaona paka hawana tatizo, mnalala nao, mnaamka nao, lakini kuna ugonjwa unaitwa toxoplasma unaosababishwa na mdudu anaitwa Toxoplasma gondii. Anawezekana paka yule akawa ana haba yule mdudu wa ugonjwa kwenye kinyesi chake, na zile spores zikaenea kwenye makochi. Wewe huna habari, umeshika makochi, umechukua epo, umekula. Kwa hiyo kupitia kwenye hicho kinyesi cha mpaka ugonjwa umekuja kwenye binadamu. Kwa hiyo ni aina tofauti za magonjwa zinaweza zikaenea kwa kutumia njia hiyo ya kinyesi. Kwa hiyo bado tuko kwenye njia ya kinyesi, lakini tuna njia nyingine kwa hewa. Kuna magonjwa yanaweza yakaenea kwa hewa. Inawezekana tuna mnyama anaumwa na ugonjwa fulani, lakini virus wake wakawa wameenea kwenye hewa na binadamu akavuta ile hewa. Na magonjwa mengi ya mafua haya saa nyingine chanzo chake inakuwa tuna share magonjwa mengi ya mafua, inategemea una virus gani wa mafua. Na kusudia influenza virus una type A, B na C, au si? Halafu kuna serotype zake zimegawika. Kuku wanapata, binadamu wanapata hayo hayo. Wewe mfugaji umeingia kwenye banda la kuku, unaweza ukajikuta umepata. Sasa hivi tuna aina ya mafua ya ndege ambayo yanasakuleti duniani na yalianza kidogo kidogo, lakini sasa hivi nchi zinaendelea. Daktari hapa alisema msimnukuu, lakini kuna nchi za Afrika zinasogelea. Afrika Kusini imeripoti mwanzo, Ghana, nchi nyingine zinaendelea. Ndio katika hii nchi upande wetu wa Eastern Africa tunasikia kwamba Ethiopia inawezekana ikawa tayari imesha ripoti, lakini bado hatujapata uhakika. Sasa ni mafua ambayo yanaweza kuenea kwa hewa au kwa majimaji ya mnyama ambaye ameathirika, kwa maana ya kuku. Kwa hiyo ni njia vile vile ya kuenea kwa ugonjwa wa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu. Mtu anayefuga mifugo yoyote ile au mtu anayemiliki wanyama wowote wale, linapotokea tatizo kwenye wanyama wake, ni lazima awasiliane na wataalamu husika kuja kushughulikia lile tatizo. Kwa hiyo wito wangu, mtu asikae tu mnyama wake anaumwa asiripoti, akapeleka taarifa kwa vyombo husika kwamba kuna mnyama anaumwa. Nitatoa mfano, una mbwa wako anaumwa, hujui anaumwa na nini, toa taarifa.
Wataalamu wakija pale watajua huyu anaumwa na nini, na kama ni ugonjwa hatari wa kuambukiza kwa binadamu watajua wafanye nini. Kwa hiyo wito wangu ni huo, kupeana taarifa mapema ili tuweze kushughulika matatizo haya ya magonjwa mapema.